Yale umeyachuma kwa halali ndio unaweza kuenda kuhiji Alkaaba ya Mwenyezi Mungu. Lakini ikiwa mali ni haramu, hauwezi kuenda hata kama uko na mamilioni. Mali si ya halali, haufai kuenda kuhiji kwa sababu hukuchuma kwa njia iliyo ya sawa. Sasa tunasimamia hapa kwa kuhiji Alkaaba. Hii kama vile tunavyoambiwa na wanazuoni, liman istataa, ni kwa yule ambaye kwamba anaweza kuenda njia hii, njia ya kuenda kuhiji. Lakini katika sheria ya Kiislamu, mwenye kuhiji na mwenye umra tunaambiwa kwa umri wake wote ni mara moja katika kuhiji, na katika umra pia kwa umri wake wote, maisha yake yote ambapo kwamba anaenda kuishi ni mara moja. Sasa ikiwa utaenda mara 10, utaenda mara 20, utaenda mara 100, hiyo yote inahesabika kama suna. Faradhi ni mara moja, kama vile tunaambiwa la yukallifu biha almuslimu au almuslima illa maratan wahida, kwamba haikukalifishwa, haikulazimishwa kwa Muislamu wa kiume au wa kike katika kwenda hija ama katika kwenda hiyo umra, isipokuwa maratan wahida, ni mara moja peke yake kwa umri wa mwanadamu. Alafu fil umri, katika umri, wa hiya liman istataa, nayo hiyo kwenda katika hizo nguzo ambayo kwamba ni nguzo ya hija, liman istataa, ni kwa yule ambaye anayeweza, yani anao uwezo, Mungu amempa, amemfanyia wasaa ya katika mali, anao uwezo, si uwezo wa nguvu, si uwezo wa nini. Inayozungumziwa hapa ni uwezo ambao kwamba ni wasaa, ni mali ambayo kwamba Mungu amekopea. Sasa ikiwa wewe umemiliki mali ya halali na haujafaa, yani haujafikiria kuenda sehemu kama hiyo, na mali haya yanaweza kukufikisha na kukuregesha, basi ujue wewe umeingia katika sheria, na sheria utakuwa unapata dhambi, kwa sababu umekamilisha nguzo ya kuenda hija, lakini bado wewe haujafikiria kuenda. Ujue kwamba unajiingiza katika madhambi. Ay anna hunaka malayina min almuslimin, kwamba huko katika hiyo sehemu ya Maka kunapatikana mamilioni ya Waislamu ambao kwamba wanaoenda sehemu kama ala marri usuri la yatamakinuna min adai hadhihi alfarida liadami istitaa, kwamba anatuambia wapo miongoni ambao kwamba waliobaki mamilioni ya watu ambao kwamba hawawezi kufikisha idadi ama hesabu, ambao kwamba hawawezi, yani maana yake hawawezi kuenda sehemu kama hiyo, hawawezi, hawana uwezo kwa jumla kutekeleza ibada kama hiyo. Hata man yastatiu an yuaddi hadhihi alfaridha, kwamba mpaka yule ambaye kwamba anayeweza kutekeleza ibada kama hiyo, faradhi kama hiyo. Basi hapa tunasisitizwa kwamba ni muhimu kwa yule ambaye kwamba anao uwezo wa kuenda kutekeleza aende kutekeleza. Ikiwa hauna uwezo, basi tuombe Mungu, naye Mungu atuwezeshe kutufikisha katika sehemu kama hizo ambazo kwamba ni bora.
Amin.
Sehemu ambazo ukifanya ibada yake si kama ibada ambayo kwamba tunaifanya sehemu ambayo kwamba tumezaliwa ama mahala tunapoishi. Ibada ya kule iko na ajira mara mbili. Basi faaghlabahum yuaddiha maratan wahida, kwamba ikawashinda wao hata kutekeleza mara moja.
Kamiliki umri wako wote, hawawezi kachukua muda wako wote, isipokuwa nafasi yake ni kidogo, kwa akali ama kwa uchache ni wiki 2 peke yake, ndio ibada hiyo itakuwa imeisha. Lakini tukiwa tunaona kwamba mimi nikienda katika sehemu hizo mambo yangu yote yataharibika, basi tunaona kwamba huwezi wewe ama hauwezi kuenda kutekeleza kwa sababu unaona mambo yako yataharibika ama kampuni yako itaanguka kwa wiki 2 peke yake. Hiyo si sababu. Sababu tuweke nia kwa yule ambaye kwamba ana uwezo, basi kama hajapata mwaka huu aweke mwaka mwingine ambao kwamba unakuja mbele yake kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, ikiwa kuna afya. Na yule ambaye kwamba hajawahi hata kupata hata shilingi 10 ama 20 ama 50,000, basi aombe Mungu na yeye ang'ang'ane katika umri wake ama katika nguvu zake, ajiwekee kidogo kidogo, ili Mwenyezi Mungu amwezeshe na yeye kuenda katika sehemu kama hiyo. Basi tunaambiwa hapa, raaitu anna alhajja la budda an yakuna lahu ta'thiruhu ala hayati al-insan, kwamba nimeona kwamba anatuambia yule aliyozungumza maneno haya, anatuambia nimeona kwamba hakika ya hija haina budi kukua kwa yule ambaye anaenda kufanya hiyo ibada, kuwa kuna athari ambayo kwamba atabaki nayo, itamuathiri katika ibada ambazo kwamba ameenda kuzifanya sehemu kama ile. Ameenda na ikiwa hajaenda, yani mtu ameenda na yule aliyobaki huku, anatuambia kwamba hiyo ibada ya hija ni miongoni mwa mambo ambayo kwamba yatamfanya mwanadamu kumweka athari katika nafsi yake, yani kuingiza athari mapenzi yeye kati yake na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, bikamaliha fil ardhi, katika kwa ukamilifu katika ardhi, wa anna hunaka fawaidu lilhaji lighairi lhujaj, kwamba hakika huko kuna faida ambazo kwamba ama kuna faida nyingi ambazo kwamba zinapatikana kwa yule ambaye kwamba alienda haji na kwa yule ambaye kwamba hajaenda hija. Sasa tatahaqaqu min adai hadhihi alfaridha fi hayati linsani alladhi adaha kulia, kwamba hakikisha kutokamana kutekeleza hii faradhi, yani wewe ambao kwamba yule alienda hija ahakikishe kutokamana na kule kuitekeleza ile faradhi ambayo kwamba ni faradhi ya hija fi hayati linsani alladhi adaa kulia, yani katika maisha mwanadamu ambayo kwamba anaenda kuishi aliyotekeleza yote. Yani ukiwa unaenda sehemu kama ile, basi hakikisha kuifanya ibada yako kwa uzuri zaidi, kwa sababu ukienda katika kinyume, hija yako inaenda kuharibika na wewe unabaki habaa manthura. Ukiwa unaenda kuifanya kwa hakika, basi jikurubishe kwa Mwenyezi Mungu zaidi, na wewe uwe ni mwenye kumtegemea Mwenyezi Mungu katika ile ibada, ili Mwenyezi Mungu akubali ibada yako. Na sisi ambao kwamba hatujaenda, tunaambiwa kwamba kuna mambo ambayo kwamba tunafaa tuyafanye, ambayo kwamba haya yatazidisha, yani katika huu mwezi wa Dhulhijja, kama vile tunaambiwa katika Uislamu Mwenyezi Mungu ametaja ndani yake miezi 12. Miezi 12 hii, miezi mitatu ilifuatana, ambapo kwamba amesema Dhulqada, Muharramu, Dhulqada, Dhulhijja, alafu wa Rajab Mudhar, ambapo kwamba na Rajab ambapo kwamba iko peke yake imetengana na ile miezi mitatu ambapo kwamba imefuatana. Liman lam yashhad alhajj, na vile vile Mwenyezi Mungu ameweka sheria kwa yule ambaye kwamba hakushuhudia Hija, yani hakuenda hija. Anasema alhaju ba'd umuri wa fawaidul haji lighairi alhujaj, kwamba kwa yule ambao kwamba hajaenda hija kuna sheria ambazo kama Mwenyezi Mungu ameweka. Anasema alhaju ba'd umur, haji ni baadhi ya mambo, wa fawaidu alhaji, na faida za hija, lighairi alhujaji, kwa wale wasiokuwa ni wenye kuhiji, allati taj'alana nahya binafsi jawi alhujaj, kwamba hizi ambao kwamba zimewekwa zitaenda kuisha nyoyo zetu kwa kulingana na wale ambao kwamba wameenda kule hija. Yani faida sisi tunapata faida huku kwa wale ambao kwamba wameenda kule hija. Kama si zile siku 10 za watu kwenda hija, tukidhulumu nafsi zetu katika hizi miezi 4 ambayo kwamba inasema, basi itakuwa sisi tumehasirika, lakini tumepata sharafu sisi ambao kwamba hatujaenda kwa wale ambao kwamba wameenda hija, na sharafu yenyewe ni hizi siku 10. Hizi siku 10 ni bora kwetu sisi ambao kwamba hatujafika sehemu kama ile. Sasa laisa dhalika an tariqi samaihim au mutatabi'atuhum au mutatabi'atihim ilamia, kwamba hii yote si kwa njia ya kusikiza ama kufuata. Ni lazima ukiyasikia yale ambayo kwamba yanazungumzwa, basi ni vizuri zaidi mwanadamu akayatumia kivitendo. Kama tumeambiwa swala inaondoa machafu, inakutenganisha na machafu na kukuweka sehemu nzuri ukiswali sawasawa. Na swala hii pia inakuwafanya wewe ushikamane na yale mazuri. Tunaambiwa pia tusiongee uongo, na miongoni mwa mambo ambayo kwamba hayafai pia katika hija ni miongoni mwa mambo ambayo kwamba machache yanapatikana katika mwezi wa Ramadhani, kuongea maneno ya upuzi ndani ya hija haifai, kuongea uongo ndani ya hija, wale ambao kwamba na hiji kule haifai, kwenda kudhulumu kiumbe chochote ambacho kwamba kiko ndani ya ule mji pale round ya Kaaba ama ndani ya ule mji haifai. Sasa kuvaa nguo ambayo kwamba ilishonwa ndani ya hija haifai. Unafaa kuvaa zile nguo za kuhirimia kwamba za kuhiji. Ukivaa suti lako pale, ukivaa koti lako pale, hiyo hija yako imeshavunjika. Sasa baadhi ya mambo ni yale ambayo kwamba yapo katika mwezi wa Ramadhani na mengine hayahusiki katika mwezi wa Ramadhani, isipokuwa yanabaki katika sehemu za hija peke yake. Sasa sisi wenyewe wa innama bilfi'li aidan, alafu pia si lingine inatakikana pia mtu afungamane kwa vitendo. Watataamulu ma'i hadithi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, na utaamali kwa mazungumzo kwa maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam fi sahihi al-Bukhari an Ibn Abbas radhiallahu anhuma annahu qala ma min ayami al-amali salih fihinna ahabbu ila Allah min hadhihi al-ashr, kwamba hakuna siku ambayo kwamba mtu ataenda kufanya amali ambayo kwamba amali yenyewe ni nzuri, fihinna, ndani ya katika hii miezi ambayo kwamba ama ndani ya siku hizi zile 10 mtu ataenda kutenda matendo mazuri ndani ya zile siku 10 za mwezi wa Dhulhijja, ahabu ila Allahi, amali ile inapendeza zaidi kwa Mwenyezi Mungu. Basi kwamba mtu mfano tuelezee vizuri, yaani mtu ataenda kutenda amali nzuri nje ya mwezi wa Dhulhijja, kisha akaenda katenda amali nzuri ndani ya mwezi wa Dhulhijja katika hizi siku 10, basi hizi siku 10 ni bora zaidi ile amali nzuri aliyoitenda kuliko zile siku ambazo kwamba alizozitenda nje ya mwezi wa Dhulhijja, yani hizi siku 10 ya mwezi wa Dhulhijja. Yani amali unayoenda kuitenda nje ya mwezi wa Dhulhijja zile siku 10, na ukaitenda amali nzuri zile siku 10, ukafanya ibada nzuri, basi unaambiwa ibada ile ya siku Leo 29, na wengi walizungumzia kwamba mwezi ulipita jana haujaonekana, kumaanisha jana unapita, leo utashinda na tutaangalia mwezi jioni. Sasa kuanzia kesho pia tunaweza kufunga kwa yule ambaye kwamba anaweza kufunga ikiwa mwezi umeonekana. Ikiwa mwezi bado, basi tuwe na bidii katika zile siku 10 za mwezi wa Dhulhijja ili tupate faida. Alafu anatuambia qalu ya Rasulullah wala aljihadu fi sabilillah,
Walitaka kujua maswahaba pia jihadi iko na fadhila kubwa kushinda hizi siku 10.
Wakasema, Mtume akasema qala wala jihadu fi sabilillah illa rajul kharaja bi nafsihi wa malihi falam yarji' min dhalika bi shay,
kwamba ubora wake ni kuwa mtu amerudi, yani ametoka jihadi, akaenda jihadi, ametoa mali yake, akaitoa nafsi yake,
alafu falam yarji, haikurudi min dhalika bi shay,
kwamba hakurudi na kitu chochote, kwamba nafsi yake pengine imeangamia huko sehemu alienda, ama mali yake yametumiwa na Waislamu kwa sababu ya ile kuandaa jihadi. Sasa ikiwa mtu ameenda huko na akawa nafsi yake imeangamia huko katika jihadi, huyo bado yuko katika njia ya Mwenyezi Mungu. Lakini amali hii ambayo kwamba tunaenda kufanya siku hii, hizi siku 10 ni bora zaidi hata kuliko yale ambayo kwamba tumeyaacha kuyatenda. Sisi tunadharau, hakuna kitu kidogo mbele ya Mwenyezi Mungu. Chochote ambacho kwamba unaenda kufanya basi kwa Mwenyezi Mungu ni kikubwa.
Alafu tunaambia hadhihi al-ayami al-ashri min Dhulhijja hiya al-fursatu likulli mu'minina fil ardi,
hii ni fursa kwa waumini wote katika
ardhi kama hii. Alafu ma mimma yani annana yajibu an nastaghla hadhihi al-ayami al-ashri khair al-istighlal hatta nakuna kaman haja tamama,
kwamba tunafaa kufanya bidii zaidi katika hizi siku 10 kama vile ambao kwamba tupate ajira ya yule ambao kwamba alioenda kuhiji kwa ukamilifu. Yani sisi tuko huko tumebaki hatujaenda kuhiji, lakini tunaambiwa tufanye bidii, tujishughulishe kwa zaidi, tujipige nafsi zetu kwa ajili ya kesho ya akhira ama na leo, kwa sababu tunaambiwa katika hija inakupa faida katika dunia na akhira, kwa sababu mwenye kwenda hija kule tunaambia amefutia madhambi yake, na ukifutia madhambi yako ni faida katika dunia, kwa sababu madhambi bado utaanza, utakuja tena kuanza upya. Kwa yule hija yake imekubaliwa. Alafu pia Mwenyezi Mungu akikubali, inakuwa ni njia wewe ya kukuingiza peponi. Hiyo itakuwa ni wasila ya kukupeleka wewe ndani ya pepo. Sasa hii tunaambia na sisi tufanye bidii, tufunge, tuswali, tusimame usiku, tusome Qur'ani kwa wingi. Hizi ndizo wasila ambazo kwamba zitatufanya na sisi kuwa ni miongoni mwa wale ambao kwamba tunahesabiwa kwamba tumeenda kuhiji na hija yetu imekamilika.
Hii tukifanya sasa, miongoni mwa yale mambo ambayo kwamba tumeambiwa,
al-awwalu as-siyam, jambo la kwanza ni kufunga. Tunaambiwa kwamba jambo ambalo kwamba tumewekewa sisi ambao kwamba hatujaenda ni kufunga hizi siku 10. Al-awwalu as-siyam,
kufunga ile siku 10. An hadithi kutokamana hadithi an fawaid al-haji li ghairi al-hujaj awwalu ma yatadabaru ila adhanina huwa harsu kulli muslim ala siyam tis'u ayam al-awwal min Dhulhijja,
kwamba ni miongoni mwa mambo ambayo kwamba
ni faida kwa yule ambaye kwamba si mwenye kuhiji, ni kufanya bidii Kwa kila Muislamu ala siyam at-tas'u ayyam al-awwal min Dhulhijja, kwamba afanye bidii kufunga zile siku za mwezi wa Dhulhijja, wa bikhasatan yawm Arafa,
hasa kabisa, hata kama hukufunga zile siku zingine, yaumu Arafa unaambiwa ufunge kwa sababu ndio ina malipo zaidi.
Lianna siyamahu yukaffiru dhunuba sanataini,
tunaambiwa hakika saumu ya siku hiyo ya Arafa husamehewa, hufutiwa madhambi ya miaka miwili. Wewe ukifunga siku ya Arafa, hata kama hujafunga hizi siku zingine, unaambiwa kwamba unafutiwa madhambi ya miaka yako miwili. Tuambiwe yule anafutiwa madhambi yake yote, yule alienda hija. Lakini wewe uliofunga kwa fadhila ya yule aliyoenda hija, wewe unasamehewa madhambi yako ya miaka miwili, miaka miwili, kwa sababu umefanya suna ya kufunga siku ya Arafa.
Alafu
kamilataini, miaka miwili iliyokamilika,
sanatan madhiya
wa sanatan mustaqbil, mwaka uliopita, yani mwaka uliopita na mwaka unaokuja, miaka hii yote miwili unasamehewa madhambi yako.
Alafu kama rawa Muslim an Abi Qatada radhiallahu anhu, wayajibu an na'lama anna Allah yaghfiru dhunuba al-hujaji
jamia. Katika riwaya ambayo kwamba imepokewa
na Qatada kwamba
tujue kwamba sisi
wayajibu, inafaa, anna na'lama,
kwamba sisi tujue, sisi ambao kwamba
tumebaki, anna Allah yaghfiru dhunuba al-hujaj,
kwamba Mwenyezi Mungu anasamehe madhambi waliohiji, wale walioenda
kuhiji anawasamehe
jamian, madhambi yote. Ikiwa wewe una madhambi ya miaka yako yote ambayo kwamba kuanzia ubale, umebalighi, kuanzia miaka yako 15 umeanza kupewa suhufu zako, kuandikiwa madhambi na ile ajira yako, kuanzia pale mpaka umefikia miaka 70 ama 50, lazima utamkosea Mwenyezi Mungu, basi Mwenyezi Mungu anayasamehe.
Sasa alafu wayatiqu riqabi kathirina min khalqihi fi dhalika al-yawm al-mubarak,
yani yawm Arafa, na Mwenyezi Mungu anawaacha huru
Waislamu wengi, yani viumbe vingi kutokamana na viumbe vyake,
dhalika al-yawm al-mubarak, yani dhalika al-yawm al-maqsud huna yawm al-Arafa, anasema siku ya Arafa, yani Mwenyezi Mungu anawaacha huru viumbe vyake wengi ambao kwamba waja wake wengi ambao kwamba siku kama hii ya Arafa. Sasa
Alafu anatuambia rawa Muslim an Sayyidati Aisha anna Nabiy sallallahu alayhi wasallam qala: ma min yawmin akthar min an ya'taqa fihi abdan min an-nari min yawmi Arafa,
kwamba
hamna siku ambayo kwamba watu wataachwa
wengi, wataachwa huru, yani wataokolewa na moto kushinda siku ya Arafa. Yani siku ya Arafa watu wengi wanaachwa huru, yani wanaokolewa na moto wa Jahannam,
wanawekwa mbali na moto wa Jahannam. Sasa
wacha, hii time imeisha, wacha nitaje tu zile amali ambazo kwamba tunafaa sisi kuzifanya. Kwamba ya kwanza tumesema asom, kwa sababu time zimeisha, Tunaambia sasa unabidi ujikaze kama vile unavyojikaza ndani ya mwezi wa Ramadhani, uswali swala kwa jamaa. Alafu tunaambia ingine, alikitharu min salati nawafil, ukithirishe kuswali swala za suna katika hizi siku 10 za mwezi wa Dhulhijja. Alafu ingine katika nawafil qiyamu laili, kusimama usiku. Kuna qiyamu laili, kuna atahajjud. Hivi ni vitu viwili tofauti. Qiyamu laili ni kama vile tarawih. Tarawih inahesabiwa kama qiyamu laili. Alafu nyingine alibadatu fil Islam, yani alhaju min a'zami alibadat fil Islam, kwamba haji ni miongoni mwa zile ibada kubwa katika Uislamu. Sasa wewe ambao kwamba hujaenda unafaa usimame usiku kucha, iwe ni qiyamul laili mchana ile ya baada ishai, ama tahajjud usiku ile inaitwa tahajjud. Alafu asema asuna rawatib, ufuatize zile suna rawatib. Rawatib ni zile suna zilizofuata swala za faradhi, usiuwe unadumu nazo, unaswali. Alafu tunaambia dhikrullah azza wa jalla, pia ulete dhikri kwa wingi, kumtaja Mwenyezi Mungu kwa wingi katika hizi siku 10. Alafu aliktharu dua, kukithirisha kufanya dua, aduau, kuleta dua kwa wingi. Hii ni zile ibada ambazo kwamba, alafu qiraatul Quran, kusoma Qurani kwa wingi, alwahdatu baina almuslimin, kuwa na umoja baina ya Waislamu, Waislamu wawe na umoja. Yale mafundisho ambayo kwamba watu wanaenda kuhiji kule, angalia vile wanavyoshikana. Hakuna Maamerika, hakuna Muengland, hakuna Mlondoni, hakuna sijui nini, sababu hiyo hakuna Marsabit wala mtu Bubisa wala mtu Sololo wala mtu Moyale wala Marsabit wala Isiolo, wote wanavaa design moja, halafu wanakuwa na umoja wote. Sasa ule tunaambiwa ni umoja, alwihda. Ndio maana tunaambiwa hapa tuwe wihda baina muslimina, tuwe na umoja baina ya Waislamu wote, Waislamu wawe na umoja. Sasa hii ni ibada. Ikiwa umeshikana na ndugu zako, ukafunga, ukasoma Qur'an kwa wingi, ukaleta dhikri, ukaleta kufunga zile siku 10, basi wewe ni miongoni. Alafu naambiwa katika hiyo wihda anatuambia birrul walidaini, kuwafanyia wema wazazi wawili. Alafu silatu rahmi, kuunga uzao katika hiyo wihda ambayo kwamba anakwambia wewe unapigana na mzazi wako, wewe unasema unaambia uache, muombe msamaha mzazi, uunge uzao, alafu umtendee wema, watendee wema wazazi wawili. Alafu ya mwisho tukimalizia, ziko zingine, asadakatu, kutoa sadaka katika huu mwezi, hizi siku 10. Alafu ingine ya mwisho adhabu al-udhiyati, kuchinja mnyama. Na katika kule kuchinja mnyama tunaambia kuna suna pale unafaa kuifanya. Unapapasa yule mnyama, unapeleka mkono wako, unaambia kila unyoa moja pale unaudara tapasa moja lina ajira, unapata thawabu yale kadiri ambapo kwamba unadara yale manyoa, basi wewe unaenda kupata thawabu. Lakini sisi leta hiyo mnyama haraka haraka, leta mbuzi haraka, unakata hata kufanya ile suna hakuna, na unaambiwa kwamba udaradare ile mnyama ambayo kwamba unaenda kumchinja. Sasa haya ni yale mambo ambayo kwamba tunaambiwa tukiyafanya, basi na sisi tunapata ajira ya hija iliyotimia. Kwa haya machache, tufanye bidii juu ya nafsi zetu, kwa sababu nafsi zetu zinapenda sana mambo mazuri mazuri, matamu matamu ya kidunia. Sasa tusizifuate sana, kwa sababu utamu ni mdogo, lakini huko akhira uchungu ni